Matumaini yangu ni kwamba hu mweri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mchimbo katika siri ya mambo yaliyofichika. Wapendwa, kwa ruhusa yake Luba Tete, naja tena mbele zenu na mada nyingine ambayo ni mada tata zaidi sana. Kama gisi unavyoangalia tema yenyewe, nafikiri kwamba kwa baadhi watajiuliza maswali ya kutosha zaidi sana. Kwa nini mada hii? Lakini kila kitu ni kwa uweza wake Luba Tete. Na kabla sijaingia, kama kawaida yangu mnavyojua ndugu zangu, na watayarisheni zaidi kila wakati. Hapa tuko na Kalata Mbale, yani kitabu cha kweli ambacho unaweza ukaagiza kupitia leseditionzululasan.com. Vipo na Kalata Dubise ambayo ni kitabu cha Enoch ambacho pia unaweza ukaagiza kupitia leseditionzululasan.com. Kwa hiyo mpendwa, kwa wewe ambaye labda ni mgeni zaidi sana, labda ni mara yako ya kwanza haujawahi, hivi ni vitabu lakini vimeandikwa katika lugha ya Kifaransa. Ndio maana tunaomba kila wakati kwamba Luba atusaidie pia ili tufanikiwe na sisi pia tupate katika lugha zingine kama Kiswahili, Kiingereza na kadhalika. Wapendwa wasikilizaji, hayo yote Luba atatusaidia maana anatupenda. Kwa siku ya leo, mpendwa msikilizaji, kabla sijaingia kwenye mada yenyewe, kuna baadhi ya ndugu zangu ambao wameniuliza zaidi sana kuhusiana na sauti kwenye video mbalimbali. Nafikiri labda ni wawili au watatu, nafikiri nimeshasikia hivi kwamba kuna malalamiko kidogo kwamba sauti ni ndogo, labda naweza nikapandisha kidogo. Najua ni kweli mnachokiongea mko sahihi sana tena sana. Kwa nini? Kwa sababu kitu cha kwanza ni kwamba unapochunguza zaidi sana video za hivi za nyuma nyuma zaidi sana, utakuja kuchunguza kwamba ni video ambazo huwa natengeneza usiku sana. Yes, usiku sana. Kuna mara saa 7 za usiku, kuna saa 6 za usiku, saa 5, saa 3, saa 4. Kwa hiyo hivyo ni hivyo, kuna zingine hata saa 8 za usiku natengeneza. Na nyumba ambayo tuko nazo ni nyumba, kuna wajirani wengine ambao wanachaweza ukaongea nguvu zaidi sana, unaweza ukasumbua watu wengine. Kwa hiyo ndio maana utakuta sauti unashusha. Lakini bali ushauri ambao niko nao ni kwamba kwa kweli unaweza ukasema kwamba sauti iko chini ni kwa sababu sehemu ambapo unaposikiliza kuna fujo, ndio maana. Lakini ukiwa nafasi ambapo kuko ukimya kabisa, hata hii sauti ambayo unasema kwamba inashuka utasikia na utaelewa vizuri. Kwa hiyo itakuwa vigumu zaidi sana ikiwa utapenda kusikiliza haya mafundisho, na ikiwa kuna vurugo zaidi sana, kuna mara usisikie, ni kweli. Lakini ikiwa kabisa kumetulia, hapo itakuwa vizuri zaidi sana. Na haya mafundisho ndio nasema kila wakati kwamba si bora zaidi sana kuyasikiliza ikiwa kuna watoto, kuna vurugo, kuna fujo, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo yatakupita baadaye, utakuja kusikia kwa kitu kingine, utakamata tofauti na gisi mafundisho yalivyoongea, na hapo moja kwa moja utashindwa kuendelea, ni kama vile utakwama. Kwa hiyo ni vizuri zaidi sana kujipatia muda ambao uko vizuri, nafasi ambayo unaona kwamba kweli kweli unatulia vizuri, ili usikilize. Nasi ndivyo tunavyofanya. Mimi ninapopatikana, hata na mimi nasikiliza video za mzaliwa wa pili, si ndio? Tunaongea, tunasikiliza. Unapaswa kuwa sehemu ambayo inatulia, unatulia vizuri, yani kimya vizuri ikiwa itawezekana, maana video unaweza ukachukua unasikiliza kwa muda wako ambao unapenda, si ndio? Ni tofauti na live au mambo mengine. Huu ndio ushauri kidogo. Wakati ambapo naona kwamba leo ni afadhali, kwa mfano leo muda ungali afadhali, naweza nikapandisha sauti kidogo. Lakini muda ukienda najua kwamba hapa siwezi nikapandisha zaidi sana isije ikawa kero kwa majirani. Kwa hiyo hata kama ni vitu vya Luba namna gani, unatakiwa pia kuwaza kwa ajili ya wajirani, as majirani. Sio kama gisi makanisa dini zingine utakuta ndili ngili ngili kili, yani watu wanasumbuliwa, hawawazi hata kwa ajili ya watu wengine. Sio vizuri. Wapendwa, siku ya leo tutaenda kuongelea mada ambayo iko tata, mada ambayo ni mwiko kwa baadhi ya watu duniani pote na katika baadhi ya nchi na jamii mbalimbali. Tutaongelea tendo la ndoa kinyume cha maumbile.
kati ya mwanaume na mwanamke. Msikilize vizuri, narudilia, kati ya mwanaume na mwanamke. Biblia inasema namna gani kuhusiana na jambo hilo? Hiyo ndio mada ambayo tutaenda kuongelea kwa siku ya leo. Na najua kwamba kuna baadhi ya nchi ambazo wanatumia lugha yao kuhusiana na mada hii. Kama vile katika lugha ya Kifaransa wanatumia la sodomie entre hommes et femmes, yani ndio hiyo tendo, waza tendo la ndoa kinyume, wanaita kinyume cha maumbile kati ya mwanaume na mwanamke. Katika nchi zingine wana aina yao ya kutumia msemo huu, wanajua jinsi wanavyoita. Na walio wengi zaidi sana wanasema kwamba chimbuko au chanzo cha neno hilo sodomi kwamba ni kuhusiana na miji ya Sodoma na Gomora. Lakini unapochunguza vizuri hilo neno sodomi haijamaanisha kwamba moja kwa moja kwamba ni tendo kati ya mwanaume na mwanamke ambao wanafanya kinyume cha maumbile. No, sio hivyo. Maana unapoingia katika lugha ya asili neno sodomi aiza Sodoma kama nchi, aiza mji wenyewe Sodoma, haijamaanisha kwamba ni kitendo hicho kinyume cha maumbile. No, inamaanisha kinachowaka. Kinachowaka ndio sodomi, aiza Sodoma, aiza Sodome katika lugha ya asili inaitwa weya. Yani weya maana yake ni inayowaka. Wengine watasema kwamba ya inayowaka kwa sababu ya tunajua kama watu wanafanya kitendo cha ndoa kinyume cha maumbile, inawasha, inawaka kweli kweli, labda ndio maana yake. Lakini hiyo sio hivyo ndugu zangu. Na mutambue na mjue kwamba kuna wakaka, kuna wadada ambao wameoa, wameolewa, kuna wamama, wababa ambao wamekubali kweli hii, ambao wameolewa na ambao wameoa, waliokubali kweli hii ya Loba. Wenda wanatamani kujua, na labda wengine baadaye watatamani, aidha wangelitamani kujua kweli kweli ikiwa tendo la ndoa kinyume cha maumbile kati ya mme na mke, je, inaweza kuwa kufuru kufanya jambo hilo? Na kufuatana na imani lenyewe ambayo tuko nalo, je, kweli kweli imani lenyewe linaruhusu kitendo hicho? Je, ni sahihi? Je, ni uchafu? Je, ni najisi? Nafikiri hizi ni swali ambazo walio wengi na nyinyi ndugu zangu ambao mmekubali kweli hii mnapenda kujua. Vivyo hivyo kuna mambo mengine ambayo mtapenda zaidi sana kujua ni kuhusiana, kwa mfano, mambo gani ambayo mnaweza mkayatenda kama vile wanandoa. Sijui staili gani mtakaa, aidha mtafanya kitu gani, aidha labda ni vibaya kufanya hiki, labda kufanya hivi ni vibaya kwa mujibu wa law. Kuna maswali ya kutosha zaidi sana ambayo mko nayo kupitia nguvu zake Loba ambaye ni Mudimu Sangi. Tutaenda kuelezea kidogo kuhusiana na mambo kama hayo, mtaenda kufunguliwa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi sana ikiwa mtasikiliza mafundisho nafasi ambapo hata watoto hawapo, itakuwa vizuri zaidi sana, maana ili mpate kuelewa vizuri haya mambo yanawahusu zaidi sana. Kwa hiyo tutaenda kuangalia ni namna gani Biblia yenyewe inavyosema kuhusiana na kitendo hichi cha tendo la ndoa kinyume cha maumbile. Tunaposema kinyume cha maumbile, tayari si mnajua ni sehemu gani ambayo tunazungumzia. Nafikiri hapa tutaongea maneno, sio kuficha, tutaongea kama gisi inavyotakiwa kuongea. Yes, ili kwamba ipate kueleweka vizuri, watu wapate kuelimika na watoke katika ujinga zaidi sana ambao waliokuwa nao. Sasa najua kwamba walio wengi wameongelea zaidi sana mada hii, na mjue kwamba haya mafundisho ambayo nayoyatoa sio ya kwangu kama jinsi nilivyosema kila wakati, ni mafundisho ambayo yanatoka kwa mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa, ndiye mwalimu pekee. Pembeni yake hakuna wengine, wengine wote ni makatuni. Sasa kutokana na hilo ndugu zangu, kuna wengi ambao tayari wameshaongelea mada hii kama jinsi nilivyotangulia kusema, na wengine wanajiuliza, je, ni dhambi kweli kweli kufanya kitendo kama hicho wewe na mke wako? Je, inaweza kuwa dhambi aidha namna gani?
Baadhi wanasema kweli ndiyo ni dhambi, maana kitabu cha Walawi sijui kinasema kwamba au ni kufuru kufanya mambo kama hayo. Kwa hiyo leo tutaenda kuingia zaidi sana ndani ya andiko hizo zote ambazo wanasema sema kwamba labda ni hivi ni hivi. Twende kuchunguza, tuangalie ndani kabisa kweli kweli ikiwa tendo hilo ni zuri au hapana kati ya wanandoa. Wanasema na nasisitiza mme na mke, mme na mke. Kwa hiyo tutaenda kuongelea mada hii kama nilivyosema kwamba ni mada ambayo ni tata zaidi sana. Ni tata, nasema ni tata sana, maana wengi wanasema kwamba ni uchafu, kwamba sio vizuri na kadhalika. Watu wanaongea mambo mengi zaidi sana, nyote mnajua, si ndivyo ndugu zangu? Mnajua hivyo. Na katika mada hii tutaenda kuongelea pia kuhusiana kidogo na usafi, maana ni vizuri zaidi sana ndugu zangu kujua siri za mwili, kwa sababu kuna watu ambao hawajui siri za miili yao. Kwa hiyo ni vizuri zaidi sana kujua mwili wako uko namna gani na usafi unaotakiwa kwa ajili ya mwili wako, kwa sababu kuna nafasi mbalimbali katika mwili wa mtu ambazo watu walio wengi zaidi sana ndugu zangu hawazijui vizuri, hawazijui vema nafasi zao kwenye miili yao, hawajui vizuri, hawajui vizuri. Na hivyo ikiwa haujui kweli kweli, itakuwa vigumu zaidi sana. Utasema namna gani kuhusiana na nafasi hizo ambazo wewe mwenyewe haujui? Chochote ambacho utakachokiongea si kitakuwa tu ni kibaya, kwa sababu hauna elimu zaidi sana kuhusiana nafasi zingine za mwili wako, jinsi siri zilivyo. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu zaidi sana. Kwa hiyo tutagusia pia kuhusiana na usafi. Kwa hiyo tuingie sasa ndani kupitia nguvu zake Mudimu Sangi, ili aende kutusaidia na kutuongoza ili tuongee kama gisi ilivyo bila kuongeza au kupunguza. Ndio maana nawapeleka kwenye kitabu cha Waebrania sura yake ya 13 mstari wa 4. Waebrania sura yake ya 13 mstari wa 4. Mimi nachukua tafsiri ya Ulimwengu Mpya. Hii ni Biblia ya Mashahidi wa Yehova ndio nachukua. Inasema hivi, Waebrania 13:4. Nitaenda polepole zaidi sana, sitakuwa haraka ili kwamba kila mtu apate kuelewa vizuri, maana ni mada ambayo ni tata na inatakiwa kila mtu aielewe vizuri. Waebrania 13:4 inasema, ndoa na iheshimiwe kati ya wote. Kuna tafsiri nyingine ambayo inasema ndoa iheshimiwe na watu wote. Sasa maandiko yanaposema kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote, ndoa hii wanayosema inahusu mwanaume na mwanamke peke yake. Ieleweke vizuri. Maandiko yanaposema katika Waebrania 13 mstari wa 4 kwamba ndoa iheshimiwe na watu wote, inamaanisha kwamba hii ni ndoa kati ya mwanaume na mwanamke. Tunaendelea kusoma. Ndoa na iheshimiwe kati ya wote, na kitanda cha ndoa kisiwe na unajisi. Nasimama kwenye kituo, alafu tunaingia ndani ya kituo chenyewe. Watu wengi wapendwaji, wanaposoma andiko hili, baada ya kusoma wanapenda kuwaelewesha watu wengine kwamba maandiko yanaposema kwamba na kitanda cha ndoa kisiwe najisi, aidha na unajisi, kisinajisiwe kitanda chenyewe cha ndoa, wao wanatoa tafsiri na kusema kwamba maana yake wanandoa hawatakiwi kufanya tendo la ndoa kinyume cha maumbile, maana si vizuri. Mambo hayo yanakuweka mbali na Mungu, mambo hayo yanakuweka mbali na muumba wako. Ndivyo tafsiri inavyotafsiriwa na baadhi ya watu wanaojiita kwamba ni wachungaji. Lakini wanasema hivyo kwa sababu hili andiko hawaelielewi vizuri. Narudilia kusoma Waebrania 13 mstari wa 4, tafsiri ya Ulimwengu Mpya. Ndoa na iheshimiwe kati ya wote, Na kitanda cha ndoa kisiwe na unajisi, kwa maana Mungu atawahukumu waasherati na wazinzi. Wapendwa, sote tunajua kwamba Mungu hahukumu yeye moja kwa moja, maana kuna malaika walio hapo kwa ajili ya hukumu katika ufahamu. Wapo. Yaani Luba hana haja ya kuhukumu, maana kila kitu kimepangwa. Hicho mnatakiwa kwanza ukielewa vizuri. Sasa ndoa na iheshimiwe kati ya wote, na kitanda cha ndoa kisiwe na unajisi. Wakati unaposema kitanda cha ndoa kisiwe na unajisi, wanapenda kumaanisha kitu gani ndugu zangu? Kitanda kinaweza kunajisiwa kwa kitendo gani? Kwa kitu gani ili kusema kwamba kitanda cha ndoa cha hawa wanandoa kimenajisiwa? Kwa kitu gani? Je, ni kwa kufanya tendo la ndoa kati ya mume na mke kinyume cha maumbile ndicho kinachoweza kusababisha kwamba kitanda hicho kiwe najisi? Hiyo ni alama ya kuuliza. Au kwa ajili sijui staili aiza pozi mnazozichukua kama vile wanandoa kitandani, je, hicho ndicho kinachosababisha kwamba aiza kinachoweza kusababisha kitanda cha ndoa kinajisiwe? Alama ya kuuliza. Na maswali mengine ambayo mnaweza mkajua, hizo ni swali. Je, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo? Hizo ndio swali ambazo tunajiuliza. Lakini mnatakiwa kuelewa kwamba tutachukua mfano mwanaume na mwanamke walio katika kweli ya Luba, ambao wameoana, wako katika kweli ya Luba. Ni mambo gani ambayo wanayoweza kuyafanya na mambo gani ambayo hawastahili, hawatakiwi kufanya kuhusiana na tendo la ndoa? Hili ni swali ambalo ni muhimu, ambalo kila mtu anatamani kusikia na kulijua kweli kweli ni nini, ni namna gani unaweza kufanya kitu gani, mambo mengine aweza hapana. Unatakiwa kuelewa kwamba ndugu zangu, haya mambo tunayaongea kwa siku ya leo, maana maswali ni mengi. Yes. Ingawa kuna watu ambao bado hawajauliza, lakini maswali wanayo. Lakini bado kuna wengine ambao bado wanajihisi aibu. Kuna wengine labda nikiuliza nitaonekana labda mimi ni malaya. Aza nikiuliza hivi nitaonekana kwamba mimi simpendi Luba. Swali ni nyingi zaidi sana kwa upande wa wanawake, kwa upande wa wanaume. Lakini walio wengi ni kama vile bado wangali wanafungwa, hawajaanza kuuliza kuhusiana na hivyo. Maana hawapendi kuonekana labda, yani wanapenda mambo kama hayo. No, kujua, kuuliza kwa ajili ya kupenda kujua haijakuwa vibaya. Na wale ambao watakuwa na swali kuhusiana na hilo, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuleta kipindi hiki kipate kuwasaidia watu wengine ambao wana maswali mbalimbali kama haya ambayo tutaenda kuyaongelea kwa siku ya leo. Sasa wewe kama vile kaka, aidha dada, aidha mama, baba ambao umekubali kweli na mumeoana, uko na mume wako aidha uko na mke wako, ni mambo gani ambayo unayoweza kufanya katika kipindi hicho cha faragha kati yako wewe na mke wako kitandani? Ni staili gani aidha ni pozi gani ambayo ni sahihi zaidi sana kwa mujibu wa Luba, aidha kusema kwamba hii sio sahihi kwa mujibu wa Luba, ni ipi kati ya hivyo vitu vyote? Kwa hiyo haya yote tutaenda kuyaongelea hapa ili kuwatoa katika ujinga. Ndugu zangu, ujinga sio tusi. Ujinga ni kwamba ikiwa hujui kitu fulani, yani huu ni ujinga, na wakati unapojua kitu fulani ujinga unatoka. Hicho sio tusi. Kwa hiyo andiko linaposema hivi, kama kitu tulivyosoma kwenye kitabu cha Waebrania, kitanda cha ndoa kisiwe najisi, unatakiwa kuelewa ni kwamba unaweza kunajisi kitanda chako cha ndoa ikiwa, sikiliza vizuri, ikiwa wewe mwanaume, ikiwa unaleta mwanamke mwingine ambaye ni tofauti na mke wako kwenye kitanda cha ndoa yenu, aidha kitanda chako wewe na mke wako, mke wako labda hayupo, yuko kazini, aidha ameenda mahali sijui safarini, unaleta mwanamke kwenye kitanda chenu, hapo moja kwa moja unanajisi kitanda chenu cha ndoa. Vivyo hivyo mwanamke akileta mwanamume mme wake hayupo kwenye hicho kitanda, moja kwa moja kitanda hicho huyo mwanamke naye pia ananajisi kitanda chao. Hiyo ni ya kwanza. Aina nyingine ya pili, unaweza ukanajisi kitanda chako kama vile mwanaume, mke wako hayupo, unaingia kwenye kitanda, unaanza kuangalia filamu hizi za ngono, pornografia, unaanza kufanya masturbation, unaanza kupiga punyeto. Moja kwa moja unanajisi kitanda, kwa sababu mambo kama hayo ya kupiga punyeto sio wewe unayotakiwa kufanya. Mke wako ndiye anayetakiwa kukufanyia hivyo wewe. Kwa hiyo tayari ukifanya hivyo wewe mwenyewe tayari umeharibu kila kitu, umenajisi kitanda cha ndoa. Na hapo tayari umefanya nini? Yaani umeenda nje ya ndoa. Yes, hapo tayari hata kama mke wako anaweza akajua na kusema kwamba mimi leo, mimi na wewe umeisha, inaweza kaisha. Kwa mujibu wa Luba yuko sahihi. Nafikiri tuko sambamba hivi ndugu zangu. Vivyo hivyo hata kwa mwanamke, kwa namna mnavyojua kufanya, ukifanya hivyo ikiwa mume wako hayupo na unafanya hivyo kwenye kitanda chini, tayari una najisi, kwa sababu ni mume wako anayestahili kufanya hivyo, kukufanyia hivyo. Nafikiri hapa mnaposoma kwenye hicho kitabu cha Waebrania kwamba kitanda cha ndoa kiheshimiwe, hii ndio maana yake. Haijamaanisha kwa sababu wanandoa wanafanya kitendo cha ndoa kinyume cha maumbile kati ya mme na mke kwamba ndio inamaanisha kwamba kitanda kimenajisiwa. No, sio hivyo. Kwa hiyo nafikiri hapa inaeleweka vizuri zaidi sana wapendwa wasikilizaji. Na kuna mambo mengi zaidi sana wapendwa wasikilizaji yanayotendeka katika tendo la ndoa. Mtajiuliza, je, inafaa? Tuchukue mfano. Tuchukue kwanza mfano. Utakuta kuna wanandoa kwa mfano ambao utakuta mme anamfunga mke wake makamba, sijui hata kwenye mkono, mguu huko, mguu kule, anampiga, anampiga, kwa sababu kwao wanachukulia tendo la ndoa kama vile ni mchezo. Yaani kama vile mchezo. Hiyo sio vizuri. Hiyo sio vizuri. Kwa nini? Kwa sababu hata Esombe anasema, ambaye ni Paulo, unatesa mwili wako. Kwa sababu unapopiga, unapofunga makambo, mtu yani maumivu, mwili unapata maumivu, unaumia. Hivyo sio vizuri. Kwa sababu hata Paulo amesema, Esombe anasema hakuna mtu yeyote anayechukia mwili wake. Na badala ya kuuchukia anafanya nini? Huwa anaulisha na kuuvika. Kwa hiyo kitendo cha kupiga mwili sio vizuri, tayari unaumiza mwili, unaumia. Hizo aina, hizo staili za hivyo kwa wapendwa, aza wapenzi, aza wake, nasema wale ambao wameoana, aza wameolewa, sio vizuri kufanya hivyo. Hiyo ni chuki, sio vizuri. Kwa hiyo huenda mtaniambia amba, lakini hata tendo la ndoa kati ya mwanaume na mwanamke kinyume cha maumbile, imani, lakini si inaumiza pia? Inaumiza pia, ni kutesa mwili. Tutaenda kuingia ndani zaidi sana wapendwa wasikilizaji kwenye mada hii, msiwe na wasiwasi. Tuangalie kwanza yale mambo ambayo yaliyotokea katika miji ya Sodoma na Gomora. Maana wengi wanasema kwamba oh, sijui miji hiyo iliunguzwa kutokana na kitendo cha kufanya tendo la ndoa kinyume cha maumbile kati ya mwanaume na mwanamke. Ndivyo baadhi wanavyosema. Yaani mwanaume na, yani mme na mke wanafanya kitendo hicho cha ndoa, tendo la ndoa kinyume na maumbile, tayari wao wanachukulia kwamba ya hicho ni kitu ambacho kilichosababisha miji hiyo ya Sodoma na Gomora ipate kuunguzwa. Kuna baadhi ambao wanaosema vitu kama hivyo. Tutaenda kukoboa zaidi sana haya maandiko yaliyotokea. Ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 19 mstari wa 4. Mwanzo 19 mstari wa 4 ambaye anasema, lakini kabla ya kulala usiku, wanaume wote wa mji wa Sodoma. Nasimama kwanza hapa wapendwa wasikilizaji, alafu tunaingia ndani. Hapa wanawaambia kwamba katika nyakati za zamani zilizopita, Lutu aiza Loti, mwipo wa Abrahamu. Loti kwa jina anaitwa Mboti na Abrahamu ni Sango. Alikuwa katika mji huo wa Sodoma. Na kipindi hicho alikaribisha watu wawili, na hao watu wawili walikuwa ni malaika aliowakaribisha nyumbani kwake. Sasa watu wa mji huo kwa mujibu wa historia waliona hao watu wawili walioingia katika nyumba ya Loti, za Lutu, wakajikusanya katika lengo la kupenda kuwaingililia hao wanaume wawili ambao ni malaika, yaani kufanya kufuru ya tendo hilo kinyume cha maumbile kati ya mwanaume na mwanaume. Hicho ndicho walichopenda kukifanya. Nasema tena, narudilia, mwanaume na mwanaume ni kufuru, tena kufuru. Kitendo hicho ni kufuru, tena kufuru kwelikweli. Ikiwa wewe unayependa sijui mwanaume kwa mwanaume, na ikiwa labda unakerwa na haya ninayosema, potelea mbali. Na ikiwa upendi, unaweza ukaweka hivi hapo chini, uweke hivi ikiwa upendi. Lakini nakwambia mwanaume kwa mwanaume ni kufuru mbele za Lupa. Ndivyo ilivyo. Hapa katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 19 mstari wa 4 inasema, lakini kabla ya kulala usiku, wanaume wote wa mji wa Sodoma. Wanaposema kwamba wanaume wote wa mji wa Sodoma, tutajiuliza, je, kulikuwepo pia wanawake? Maana kuna sehemu mbalimbali ambao unaweza ukaona kwamba wanaongelea wanaume, lakini utakuta ndani kuna wanawake pia. Haya mambo tunayajua ndani ya maandiko, si ndio ndugu zangu? Lakini mnatakiwa kuelewa kwamba katika andiko hili la Mwanzo 19:4 hapakukuwa wanawake, walikuwa tu ni wanaume watupu wao tu. Lakini kabla ya kulala usiku, wanaume wote wa mji wa Sodoma, vijana kwa wazee, vijana kwa wazee, bila kubaki hata mmoja, wakaizingira nyumba ya Loti. Kwa hiyo walikuwa ni wanaume peke yao, hapakukuwa wanawake. Hiyo ni sababu iliyosababisha mji wa Sodoma, aidha miji ya Sodoma na Gomora ipate kuunguzwa, kwa sababu walikuwa wakifanya tendo la ndoa nyume ya maumbile kati ya mwanaume na wanaume. Sababu ya kuunguzwa miji hiyo sio kwa sababu ya tendo la ndoa kinyume cha maumbile kati ya mwanaume na mwanamke. Hapana, hapana. Ilikuwa kwa sababu ya mwanaume na mwanaume, ilikuwa kwa sababu ya mwanamke na mwanamke. Hicho ndio kitu ambacho kilisababisha miji ya Sodoma na Gomora ipate kuunguzwa. Nafikiri hili si jambo ambalo tunaweza tukabishana, ndugu zangu, nyote mnalijua, ingawa kuna wengine ambao wanaleta mafundisho mengine ambayo yako tofauti na haya, lakini ukweli nyote mnaujua vizuri. Kwa hiyo mwanaume na mwanaume ni kufuru, na hiyo ni sahihi kweli kweli. Kufuru kweli kweli inatakiwa kuunguzwa kwa sababu ni tofauti na maumbile, ni tofauti na maumbile, kwa sababu ni uchafu. Mwanaume na mwanaume ni uchafu. Na pia kuna historia iliyo sawasawa na hii iliyotokea katika kitabu cha Waamuzi. Ni historia ambayo inahusu Mlawi mmoja ambaye kwa mujibu wa Biblia, huyu Mlawi alikuwa na mwanamke, alikuwa na mke wake, yaani tuseme Suria, aweza tuseme ni mke ambaye si wa ndoa, alikuwa naye. Na wanamwambia kwamba wakaaji wa mji huo, kwa sababu tayari mji wa Sodoma na Gomora umeshaunguzwa. Sasa huyu Mlawi akaenda, sijui alikuwa anaenda kwa mtu fulani. Sasa alikuwa na huyu suria wake, yani huyu mke wake tuseme wa kambo, ambaye si wa ndoa yake, wakaenda kuingia. Sasa sijui ni kumwangalia, unaweza ukasoma vizuri hapo, tutasoma vizuri, tutaleta nani sura baadaye. Sasa wakaaji wa mji huo wakamuona huyu Mlawi ambaye aliyeingia ndani ya nyumba ya huyu mzee. Alikuwa mzee ambaye aliwakaribisha. Huyu Mlawi alikuwa na mke wake ambaye huyu ni Suria, sio mke wake wa halali kama vile tunaweza tukasema.
Sasa wanaume wa mji huo wakatoka, wakajitokeza, wakatoka nje wote ili kwenda kupenda kumnyanyasa huyo Mlawi, kupenda kumchukua huyo Mlawi, kupenda kulala na huyo Mlawi. Mwanaume, mwangalie sasa kitu kitakachotokea hapa ndugu zangu, yaani maelezo muhimu, maelezo sahihi katika andiko hili, kitabu cha Waamuzi sura yake ya 19 mstari wa 22 ambaye inasema hivi, msikilize vizuri. Walipokuwa wanajifurahisha, ni wakina nani? Ni wale ambao wameingia ndani ya nyumba ya huyu mzee, yaani tuseme Mlawi. Walipokuwa wanajifurahisha, kumbe wanaume mabarazuli wa mji huo wakaja wakaizingira hiyo nyumba na kugonga mlango. Wakamwambia mzee mwenye nyumba, mtowe nje yule mwanaume aliyekuja kwako, tulale naye. Kwenye tafsiri zingine wanasema tumjue, ndivyo wanavyosema. Kwa hiyo wanaume hao ndugu zangu hawakumuona Mlawi peke yake ambaye ameingia ndani ya nyumba ya huyu mzee, hapana. Maana huyu Mlawi alikuwa na suria wake, alikuwa na huyu mke wake, walikuwa pamoja. Lakini walimuomba huyu mzee kwamba awatolee huyo Mlawi aliyeingia humo atoke nje ili wapate kulala naye. Maana huyo mwanamke, mke wa Mlawi huyo, wao hawakuona kwamba hawakuwa na nia ya huyo mwanamke, hawakuwa na haja ya huyo mwanamke, wao walikuwa na haja ya mwanaume. Sijui kama inaeleweka. Na unapoendelea kusoma historia wanakuambia kwamba baada ya hapo huyo Mlawi huyo hakutoka nje, lakini kitendo alichokitenda kwa mujibu wa Biblia kwamba alimtoa huyo mke wake nje akawapatia hao wanaume waliokuwa hapo wakisubiria yeye Mlawi atoke. Lakini yeye hakutoka, akachukua mwanamke akamtoa nje ili wafanye kile wanachopenda kukifanya. Hiyo ni kwa mujibu wa Biblia, si ndio? Sasa swali ambalo tutajiuliza ni kweli hao wanaume walimlala huyo mwanamke? Mtanisamee kwa maneno. Walimlala huyo mwanamke. Sasa walimlala namna gani? Walimlala namna gani? Je, walilala huyo mwanamke? Tutasema kama gisi tunavyotakiwa kusema. Je, walimlala huyo mwanamke ile sehemu ambapo mtoto huwa anatoka? Hiyo ni swali ambalo tunajiuliza. Au walimlala mahali ambapo walipopenda kumlala huyo Mlawi mwanaume? Kwa hiyo angalieni sasa jibu la namna gani walivyofanya. Waamuzi sura yake 19 mstari wa 25 inasema, lakini wanaume hao hawakumsikiliza. Kwa hiyo Mlawi yule akamchukua suria wake na kumtoa kwao huko nje. Nao wakamchukua na kumnajisi usiku kucha mpaka asubuhi. Kwa hiyo nikupenda kuwaonyesha kwamba hao wanaume hao hawakumlala huyo mwanamke sehemu ambapo mtoto anapotokea, no, bali walilala naye kwenye sehemu nyingine tofauti na ile sehemu ambapo mtoto anapotokea. Sijui kama inaeleweka hiyo, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho walichokuwa wakipenda kufanya kwa huyo mwanaume. Sasa mwanaume amejikatalia kutoka, akawapatia mwanamke. Mwanamke naye amekuja, hawakulala naye sehemu ambapo mtoto anatoka, lakini wanalala naye sehemu ambapo ni tofauti na ile ambapo mtoto anatoka. Na nafikiri kwamba hili inaeleweka vizuri. Kwa hiyo kweli walilala naye huyo mwanamke, walilala naye, lakini walilala naye kwenye njia nyingine, sio hiyo ambapo mtoto anapatikana, aidha anatoka. Nao wakamchukua na kumnajisi usiku kucha mpaka asubuhi, karibu na mapambazuko, wakamwacha aende zake. Sasa tunataka kuingia zaidi sana katika kitabu cha Walawi ili kueleza yale ambayo watu walio wengi hawayaelewi. Tunawapeleka kwenye kitabu cha Walawi sura ya 20 mstari wa 13. Walawi 20 mstari wa 13, nawapeleka kwenye tafsiri ya Ulimwengu Mpya tena. Tafsiri ya Ulimwengu Mpya.
Inasema hivi, muwe makini zaidi sana, maana hapa ndio kuna siri zaidi sana, kichwa cha mafundisho. Walawi 20:13 inasema hivi: mwanaume akilala na mwanaume mwenzake, mwanaume akilala na mwanaume mwenzake, kama vile mwanamume anavyolala na mwanamke, wote wawili wamefanya jambo linalochukiza. Ni lazima wauawe, watakuwa na hatia kwa sababu ya vifo vyao wenyewe. Kwa hiyo tunaenda sasa kukoboa kitabu cha Walawi sura ya 20 mstari wa 13. Nitarudilia kusoma tena, alafu nitatoa tafsiri za fafanuzi kwa mujibu wa lugha, nanyi mtajua kwamba mwalimu ni mmoja tu, Zulula Sa. Basi tunasoma: mwanamume akilala na mwanamume mwenzake kama vile mwanamume anavyolala na mwanamke. Tunasimama hapo, alafu tuchukue msemo fulani, kama vile mwanamume anavyolala na mwanamke. Swali linakuja, mwanaume analala na mwanamke namna gani? Mwanaume analala na mwanamke namna gani? Nikupenda kuonyesha kwamba andiko hili la Walawi sura yake ya 20 mstari wa 13 halikatazi tendo la ndoa kinyume na maumbile kati ya mwanaume na mwanamke. Haikatazi hata kidogo. Bali andiko hili linakataza tendo la ndoa kinyume na maumbile kati ya mwanaume na mwanaume. Je, mnaelewa ndugu zangu? Nafikiri wanasema, wengine wanasema bado hatujaelewa. Tutaingia ndani vizuri. Mwanaume akilala na mwanamume mwenzake kama vile mwanamume anavyolala na mwanamke. Hapa ndio tunaenda kukoboa vizuri. Sasa mwanaume anayelala na mwanaume mwenzie huwa anafanya namna gani ili kulala na mwanaume mwenzie? Analala naye sehemu gani? Ndio swali ambalo lipo. Anafanya namna gani? Kwa sababu tunajua kwamba mwanaume hana jinsia ya mwanamke ambapo mtoto anatokea, ana jinsia moja. Najua hili inaeleweka. Wenda hao wengine ambao vichwa vyao vimeshatoka, ambao wanafanya operation wanaume ili wabadilishe sehemu, wapate sehemu za wanawake, bao tuwachane na hao. Tunaongea mwanaume ambaye hiyo asilia, mwanaume asilia katika asili yake ana sehemu moja ya siri. Naposema sehemu moja ya siri, munielewe vizuri, ambayo kama jinsi tulivyosoma hapo kwamba mwanaume akilala na mwanaume mwenzie, huyo mwanaume ambaye atalala na mwanaume mwenzie atalala naye sehemu gani? Hiyo ndio swali ambayo ipo. Ndio namaanisha kwamba kuna sehemu moja, kwa sababu mwanaume ana sehemu nyingine ambayo mwanamke anayo, au ambayo mwanamke anayo ya hana. Kwa hiyo mwanamke naye tunajua kwamba anayo hiyo hiyo sehemu pia ambayo mwanaume anayo, si ndio? Sijui kama inaenda inaeleweka vizuri. Tutarudilia ili watu wapate kuelewa vizuri. Mwanaume akilala na mwanaume mwenzake kama vile mwanaume anayevyolala na mwanamke. Okay. Tukaja kuona kwamba mwanaume ili apate kulala na mwanaume mwenzie atatumia njia ipi? Maana mwanaume ana njia moja ambayo mwanaume mwingine anaweza akalala naye. Na vivyo hivyo hiyo sehemu ambapo mwanaume anayo, hata mwanamke pia anayo. Na ndio maana nakwambia hapa kwamba Mwanaume akilala na mwanaume mwenzie kama vile mwanaume anavyolala na mwanamke, maana yake tendo la ndoa kati ya mwanaume na mwanamke kinyume cha maumbile haikatazwi. Haikatazwi. Andiko hili la Walawi linasema hivyo. Unaweza ukasoma, turudilie. Mwanaume akilala na mwanaume mwenzake, kama neno kama inamaanisha kwamba ni namna hiyo hiyo unavyolala na mwanamke. Maana yake mwanamke na mwanamke, kumrazi mwanaume, tuseme mwanaume na mwanamke wanaweza wakafanya tendo la ndoa kinyume cha maumbile na sio dhambi. Mwanaume na mwanamke, hilo linaeleweka. Bali mwanaume na mwanaume ni kufuru. Hivyo ndivyo Walawi 20:13 inavyoeleza. Hiyo ieleweke vizuri. Kwa hiyo mnaposoma andiko hili kwamba mwanaume akilala na mwanaume mwenzake kama vile mwanaume anavyolala na mwanamke, kwa sababu mwanaume inaruhusiwa kwamba mwanaume ambaye tuseme mme anaweza kalala na mke wake. Sisi tunaita kinyume cha maumbile. Kinyume cha maumbile ndio inamaanisha nini? Ile sehemu nyingine haina kosa, sio dhambi. Sio dhambi. Maandiko yanasema na yanathibitisha pia kwamba sio dhambi. Kwa hiyo mnatakiwa kutolewa kwenye ujinga zaidi sana ambao wao wanaojiita kwamba ni walimu wanakuja kuwafundisha bila kuleta ufafanuzi zaidi sana, kwa nini mnasema hivi, kwa nini hivi. Lakini bahati mzuri, na sio bahati mzuri kwa sababu bahati haikuwagi, lakini rehema yake Luba tupate mzaliwa wa pili ili akuje kutuambia kila kitu kwa uwazi, kwa ubora wake kama jinsi ilivyo. Hiyo ni aina ya kwanza. Tasema kitu kingine ambacho kitasaidia watu wengine pia katika tendo la ndoa. Utakuta mwanaume na mwanamke, kuna wakati ambapo mnapenda labda kujifurahisha kabla ya ndoa mjafanya tendo la ndoa hamujaingia, kwa mfano. Mkifaransa wanasema la fellation. La fellation ni kitendo cha mke anaweza akachukua mwili wa mume anaweka ili kwamba asisimue. Sio dhambi. Yes, sio dhambi. Hayo yote mnatakiwa kujua kwamba hiyo sio dhambi. Sio dhambi. Kwa hiyo Walawi sura yake ya 20 mstari wa 13 haikatazi tendo la ndoa kinyume na maumbile kati ya mme na mke. Haikatazi. Bali inakataza mwanaume na mwanaume, maana ni kufuru. Kwa hiyo mme na mke mko huru kufanya hivyo mkipenda. Yes. Sasa najua kwamba haya tunayoyaongea yataumiza walio wengi, si ndio? Yataumiza walio wengi, lakini tutayaongea kama jinsi yalivyo. Tutaongea kila aina, tutaongelea kila aina ya mada ili kumtoa mtu katika ujinga, ili mpate kuelewa. Na hiyo ndio sababu ya mzaliwa wa pili kuwepo, ili atutoe katika aina ya kila kweli, yaani tupate kuelewa kila aina ya kweli. Ndio maana mada kama hizi mnazisikia kwa siku ya leo. Baadhi mfano barani Afrika, tuseme kwetu barani Afrika na sehemu zingine, tuseme kwa mfano, watasema kwamba oh, hapana, brrr, ni uchafu. Maana hapa sisi hapo kwenye kunatoka uchafu ndio choo inatoka hapo. No, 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 hatuwezi tukafanya vitu kama hivyo. Wengine watasema kwamba oh, kunatoka harufu mbaya, oh, ni uchafu, oh, sio vizuri, maana wao hawakufunzwa hivyo, hiyo ni tabia ya kibashetani. Wengi watasema mambo kama hayo, lakini tutaenda kuelezeni vizuri zaidi sana siri ya usafi kwanza na umuhimu wa hiyo sehemu hiyo ambapo uchafu unapotokea. Yes. Umuhimu wa hiyo sehemu ya pili, hiyo sehemu hiyo ambapo uchafu, choo yani, inapotokea. Unatakiwa kuelewa kwamba hata Kristo aliongelea mada hii.
Kudumane Mula aliongelea mada hii, lakini watu wengi hawakujua kwamba Kudumane Mula aliongelea mada hii. Aliongelea mada hii. Na wakati alipoongelea mada hii, hakuhukumu, hakuonyesha kwamba ni vibaya, no. Hakuonyesha kwamba ni vibaya, sio vibaya. Kitendo cha mwanaume na mwanamke ambao wameoana kufanya tendo kinyume cha maumbile, mwanaume na mwanamke ambao wameoana, haina shida. Mwanaume na mwanamke haina tatizo lolote. Hata Kristo Kudumane Mula hakuhukumu hilo. Lakini wakati alipoongea, aliongea kwa mifano. Yes, aliongea kwa mifano, kwa mafumbo. Ndio maana wengi hawakuelewa. Ndio maana mzaliwa wa pili Zulula San yuko hapa kwa ajili ya kuja kutufumbulia kila kitu ambacho kilichotendeka na kile ambacho Kristo alichokiongea Kudumane Mula, Kristo wa kweli. Ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 18 ambayo inasema hivi. Marko sura ya 7 mstari wa 18 inasema, naye akamwambia, naye akawaambia kumrazi, je, hata nyinyi hamuelewi? Kwa sababu unaposoma hapo juu kwenye 17 kuna mambo ambayo Kristo aweza Kudumane Mula aliongea na wanafunzi na umati wa watu, na umati na wanafunzi wote hawakuelewa. Sasa wakawa sehemu fulani ambao wako na Kristo, wakamuuliza, ulipenda kumaanisha kitu gani kwa kusema maneno kama haya? Sasa Kudumane Mula anawauliza, je, nanyi pia, hata nyinyi wenyewe hamkuelewa na nyinyi pia? Akaanza kusema sasa, je, hamuelewi kwamba kitu kinachomwingia mtu kutoka nje, yani kinachotoka nje kuingia ndani ya mtu hakiwezi kumtia unajisi? Ndivyo Kristo Kudumane Mula anavyoanza kuongea hapa. Wenda mtaniambia, mbona Imani hawaongelei hayo unayoyasema? Maana wanaongelea wanawake tu, na sio tu wanawake tu, wanaongelea pia hata na wanaume. Ndivyo mtakavyosema. Hawaongelee wanawake tu, wanaongelea pia na wanaume, kwa sababu hapa wanaongelea mambo ya chakula. Lakini mnatakiwa kuelewa kwamba katika maana ya siri za Isa, Kudumane Mula ambaye ni Kristo anaongelea wanawake. Yes. Kwamba tendo la ndoa kinyume na maumbile kati ya mme na mke haiwezi kumtia mwanamke unajisi. Ndio maana yake. Loba. Tutaenda kueleza kiundani zaidi sana ndugu zangu. Twende Marko 7:19. Tunashuka kwenye mstari wa 19. Kwa maana hakimuingie moyoni ila tumboni. Mtasema kwamba Kristo mbona anaongelea kuhusiana na chakula kinachoingia tumboni? Chakula kinapoingia tumboni, ndugu zangu, kinaingia tumboni, kinasagika, Kinasagwa vizuri, lakini baada ya kusagwa kitaenda chooni, si ndio? Lakini kabla ya kwenda chooni lazima kuna njia ambayo kitapitia ili kiende chooni. Hiyo sehemu fulani hiyo ambayo chakula kinapita ili kiende nani chooni, hiyo sehemu hiyo, hiyo sehemu hiyo. Kwa sababu unapokula chakula kinapofinyangwa ndani, hata sijui kinasagwa vizuri ndani, hakiwezi kikatoka kinywani, hakiwezi kikatoka puani. Inatakiwa kupita kwenye sehemu yake muhimu, hiyo sehemu fulani hiyo. Sasa hiyo sehemu fulani ambapo chakula kile ambacho kimesagwa ambacho hakina tena umuhimu, tuseme chakula kibaya, kinapita hiyo sehemu hiyo, watu wanaichukulia hiyo sehemu kwamba ni sehemu ambayo ni chafu. Kwanza kitu ambacho ni cha ajabu, maana kwanza hiyo sehemu ipo kwenye mwili wako. Alafu nachukulia hiyo sehemu kwamba ni sehemu ambayo ni chafu. Ndio maana nimesema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wana miili yao lakini hawajui zaidi sana siri ya miili yao.
Na kuna sehemu zingine ambazo bado watu hawajajua katika miili yao. Kristo amesema, tumesoma tena na tusome tena, kwa maana hakimwingii moyoni ila tumboni, na baadaye hutolewa nje. Kwenye tafsiri zingine chooni. Kwa kusema hivyo Kristo alihalalisha vyakula vyote. Nafikiri baadaye Kristo hapa anakuja kutuambia kwamba tumesoma kwa maana hakimwingii moyoni ila tumboni na baadaye hutolewa nje chooni. Tuchukue kwanza huu msemo baadaye hutolewa nje chooni. Na nilivyosema ni kabla ya kwenda chooni, hicho chakula ambacho ni kibaya sasa lazima kwanza kipitie sehemu fulani. Kwa hiyo Kristo anatupatia usahihi wa sehemu hiyo. Sijui kama inaeleweka. Hiyo sehemu ambapo uchafu wa tumbo unatoka. Kwa maana kimwingii moyoni ila tumboni na baadaye hutolewa nje chooni. Kristo hapa anaeleza kwamba mtu huwa anakula chakula, si ndio? Na anapokula chakula, hicho chakula ndani kinasagika. Hilo tunaelewa vizuri. Halafu sasa chakula kizuri kinajigawa katika mwili. Sijui kama inaeleweka. Maana hicho chakula ambacho unachokila ndio kinaenda kila sehemu kwa ajili ya kupatia vitamini za ukue vizuri, mambo mengine hicho chakula. Hilo inaeleweka. Sasa tuseme chakula sasa kibaya, tuseme kwa mfano mabaki sasa ya chakula ambayo haikuenda sehemu zingine, yani tunasema kwamba hii ndio wamechuja, hii ndio unaona kwamba hii si vizuri, si nzuri. Kwa hiyo hiyo sasa, hiyo sehemu hiyo ndio kinatakiwa kutoka sasa. Kinatakiwa sasa kutoka. Sasa chakula unachokula, mpendwa msikilizaji, ndani huwa kinasagwa. Na katika kusagika aiza tayari ni kama vile yani kuna harufu ambayo inajitengeneza moja kwa moja ndani. Uelewe vizuri. Yaani kunakuwa na harufu fulani ambayo imo. Lakini chakula ambacho umekula ni chakula tu ambacho kinaanza kujisaga, na wakati kinapojisaga kuna harufu. Uelewe vizuri. Sasa hicho chakula ambacho ni kibaya, yani tunasema kwamba tayari umekula vya kwenda huku vimeenda vya kwa ajili ya mwili, ya kujenga mwili vizuri. Sasa kile ambacho kimebaki sasa, hicho ambacho kimebaki ndio tunasema kwa mfano labda ni chakula sasa kibaya. Sasa kinasukumwa sehemu yake muhimu ili kipate kutoka. Sasa hicho chakula ambacho kimebaki, tuseme kwa mfano kwamba kitoke puani, utakufa. Tuseme kwamba kitoke kwenye kinywa, aidha kinywani, akikutengenezwa kwa ajili, aidha kinywa akikutengenezwa kwa ajili ya kutoa chakula hicho kibaya kinywani. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo kuna sehemu muhimu ambacho hicho chakula kinatakiwa kupita, kinatakiwa kwenda, kinatakiwa kipite hapo, hiyo sehemu ya siri. Kwa hiyo kitu msichokijua ni kwamba mahali hapo ambapo chakula kibaya kinatokea, tuseme uchafu wa choo inatokea, yaani ni sehemu ambapo ni ya kutakasa, ni ya kutakasa, sehemu ambayo inatakasa. Yaani ni kama vile mfereji tuseme. Huo mfereji ambao upo ulitengenezwa kwa ajili ya vitu hivi viwili ambavyo tutaenda kuviongelea hapo baadaye. Ila tunapenda kwanza kuonyesha mambo fulani fulani kuhusiana na hiyo sehemu ambayo kila mtu anachukulia kwamba ni sehemu ambayo ni chafu. Uelewe kwamba wakati kipindi kwamba tuseme kwamba choo umebanwa sasa na haja kubwa, unataka kwenda chooni, Nafikiri kwamba hii video ambayo nafanya inaendelea kuwasumbua, si ndio? Inawasumbua kwa mambo ambayo tunaongea, lakini isiwasumbue. Maana mnatakiwa kuwa huru, wapendwa wasikilizaji, kwa kila jambo. Hicho ni kitu ambacho ni muhimu zaidi sana. Choo inapotaka kwa mfano kuja, yani unataka kwenda kwenye haja kubwa, inataka kutoka, kabla haijatoka, haijaanza kupita kwenye huu mfereji, ujue kwamba kuna maji maji ambayo imetayarishwa, ambayo imo. Hiyo maji maji hiyo inapita kwanza mbele ya choo yenyewe haijashuka. Sijui kama inaeleweka. Hiyo maji maji hiyo yani iko kwenye ile wanasema kama vile tuseme kwamba kama vile bomba, ni kama vile bomba, tuseme bomba. Yani mfereji ambao hayo maji maji yani maji maji yapo huku kote huku, ili kwamba wakati choo itakaposhuka isiwe na matatizo. Yani ni kama vile yani inalainisha yani hayo maji kabla hauja yani ungali tayari maji kwanza yenyewe yanaanza, ili kwamba choo ikishuka kusiwe matatizo. Nafikiri hili linaeleweka vizuri. Sasa hicho ni kitu cha kwanza. Kitu kingine, hayo maji hiyo, hayo maji maji, tuseme maji maji ambayo imetengenezwa, kwa sababu sio maji ya kawaida tu hivi hivi, lakini ni maji ambayo ni maji maji, mnielewe vizuri. Imetengenezwa pia kwa ajili ya huo mfereji huo. Wakati choo inapopita inaenda sijui inatoka inaenda hadi ndani ya udongo, ndani mwa mfereji humo, ndani kwa ndani, yani inasafisha, yani hayo maji yanasafisha hiyo sehemu, hakuna choo ndani, hakuna choo, hakuna haja kubwa ndani. No, mpate kuelewa kwanza hilo, tutaenda vizuri. Kwa hiyo hayo maji hayo, kitu cha kwanza yametengenezwa kwa ajili ya kusababisha kwamba choo ipate kuteleza vizuri na pia isafishe ndani kwa ndani, kiundani, ndani kwa ndani, ipate kusafisha choo ikitoka, yani usafi unapita vizuri. Hicho ni kitu cha kwanza. Na kitu cha pili, hayo maji hayo yamefanywa kwa ajili ya tendo la ndoa, mwanaume na mwanamke, pia kwa ajili ya tendo la ndoa. Ili mnatakiwa na mnapaswa kujua, ndugu zangu. Kama jinsi nilivyosema, wengi wanasema kwamba mahali hapo ni chafu kwa sababu choo inatokea hapo hapo, tena mwanaume uingie tena kwamba no. Kama jinsi nilivyosema, choo kabla ya yote ilikuwa ni chakula, ni chakula ambacho tunakula, baadaye ndio ina choo, lakini ni chakula. Ni kile chakula ambacho tunasema kwa ni choo ambayo ni choo ambayo ni aidha tuseme ni chakula kibaya. Kwa sababu kizuri kimetawanyika mwilini, kibaya ndio kinatoka ambao kiende sasa kutupwa. Hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo watu wanasema kwamba ya kuna harufu inatokea pale, sio vizuri, oh, no, sio vizuri. Ndivyo watu wanavyosema. Lakini watu wanasema hivyo kwa sababu hawajui. Kwa sababu wanafikiri kwamba wakati mtu anapoenda chooni, kwamba ukimaliza haja, kwamba ndani, sisemi nje, ndani ya mfereji ule unaoshusha choo, kwamba labda mtu akitoka kule kwamba choo inabaki ndani, yani kwenye huu mfereji kwamba kuna kwa choo. No. Mtoe akilini hiyo. Ni fasi ambayo iko safi tena safi. Ni fasi ambayo iko safi tena safi. Mpate kujua hivyo kwa sababu kila kitu Luba ametayarisha vizuri. Kwa hiyo choo haibaki, haiza hata mabaki ndani kwa ndani, humu ndani kwa ndani hakuna chochote. Hakuna chochote. Kwa sababu kuna maji ambayo maji ambayo inasafisha kila kitu, inakuwa vizuri. Kuna watu ambao wanapata matatizo ya kwenda kuchoa, wanasema constipation kwa Kifaransa. Yaani unaenda chooni, yani ni vigumu zaidi sana kwenda kuchoo, yani kama vile haishuki choo, haishuki, yani inakuumiza kwa wengine, inaumia kabisa hadi hata damu zinatoka, wengine wanapata matatizo hivyo. Sababu ni nini? Kitu cha kwanza inatokana kwanza na chakula ambacho umekula. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, Maji, kukunywa maji ni muhimu. Kwa nini? Unatakiwa kunywa maji zaidi sana, kwa sababu wakati unapokunywa maji, hayo maji ambayo unayoyakunywa yanajigawa kwanza mwilini. Kuna sehemu ambayo inaenda kwa ajili ya mate, kuna sehemu ambayo inaenda kwa ajili ya, mnasema ni joto, joto hii nani? Sijui kama jogisi mnasema, si ndio? Yeah. Kuna mengine ambayo yanaenda sehemu gani? Nasema mate, joto na hii ndio nini? Hii kulia, si mnatoa nani machozi, kwa ajili ya machozi. Na mengine tuseme kwa mfano, ikiwa maji mengine yote yameisha henda huko, sasa yale ambayo yamebaki, yale ambayo si muhimu sana tena, yanatoka sasa kwa namna ya mkojo. Lakini pia hayo maji ambayo unakunywa, sehemu nyingine ya maji yanaenda sehemu hiyo hiyo, sehemu ambapo choo inatoka, ili kwenda kuunda hayo maji maji, ili kwamba choo, wakati mtu anapoenda kwenye choo, ipate kushuka vizuri bila matatizo. Sasa ikiwa haunywi maji sana, inaweza kusababishia pia matatizo ya constipation, inaweza constipation, yani una shida ni choo ya uname. Kwa hiyo ndio maana ushauri pia kunywa maji zaidi sana. Kwa hiyo tayari yale maji ambayo si muhimu yanatoka sasa kwa namna ya mkojo. Ndivyo tunatakiwa kujua hivyo. Tunatakiwa kujua hivyo mambo ambayo yanatendeka ndani ya miili yetu. Lakini sisi walio wengi hatujui hayo mambo ambayo yanaendelea. Kwa hiyo Kristo aliongelea tendo la ndoa kinyume cha maumbile kati ya mme na mke katika Marko sura yake ya 7 mstari wa 19 bila watu kujua. Kristo anaonyesha mahali hapo ambapo choo inapotokea ni mahali pa kutakasa. Kidhibitisho, hata watoto ikiwa nyumbani wanaumwa, hata tumbo hawasikii vizuri na vingine, watoto mnawasafisha, si ndio? Mnawasafisha kupitia nini? Sehemu gani ambapo watoto ni hapo. Hiyo sehemu ni sehemu ya kutakasa, ya kusafisha. Kwa hiyo choo inapotoka, ndugu zangu, ndani ya huu mfereji hakubaki kitu. Hakuna kitu. Hakuna kitu ambacho kinabaki. Lakini tatizo ni kwamba wakati choo inapotoka, sinatoka. Sasa huko nje sasa, huko ndio kuna baki sasa. Na hayo mambo yanayobaki ndio yanatoa harufu mbaya. Lakini walio wengi wanafikiri huenda ni ndani ndio harufu inatoka. No, sio hivyo. Hapana. Ni nje tu zaidi sana. Na tutawaonyesha kwa nini labda watu wanafikiri kwamba labda hata ndani kuna harufu za mambo. Tutawaonyesha Lubaki akipenda. Ndio maana ni vema sana ndugu zangu, wakati unapoenda chooni ni vema zaidi sana kuosha hiyo sehemu baada ya choo, kuosha na sabuni kweli kweli. Yes, ni vizuri, ni muhimu zaidi sana. Maana unaweza ukapanguza na karatasi kweli, utapanguza ni kweli, utapanguza, lakini sio vizuri kwa sababu yani harufu itabaki tu. Kwa hiyo unatakiwa kuosha na sabuni na maji vizuri. Hicho ni kitu ambacho ni muhimu zaidi sana. Lakini pia kama nilivyosema, maana kuna wanaume wanaopenda kweli kweli kufanya hivyo na wake zao, na pia kuna wanawake wanaopenda kufanya hivyo na waume zao, lakini wako na aibu, wana aibu. Maana utaona mme ana aibu, wanasema kwamba kuna nuka, kuna harufu mbaya. No, hapana. Ndani, ndani, ndani kwa ndani, kama gizi nilivyosema, hakuna harufu mbaya wala hakuna mambo ya choo ndani. Hapana. Hakuna sehemu ndani, ndani hakuna choo. Sasa tutawaonyesha. Lakini haya yote mambo tunayoyaongelea zaidi sana wapendwa, yanalingana pia na usafi wa kila mmoja wetu. Usafi wa kila mmoja. Hicho ni kitu ambacho mnatakiwa kuelewa. Mwanaume anayependa kulala na mke wake Hapana mahali ambapo mtoto anapatikana anatokea, no, bali ile sehemu nyingine ambayo nimesema. Utasikia anasema kama nilivyosema kwamba kuna harufu mbaya. Tukubali kwamba kwa mfano anasema kwamba kuna harufu mbaya. Kwa nini harufu ni mbaya? Unatakiwa kutambua kwamba kila mwanamke ni tofauti na mwanamke mwingine, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake ambapo hakuna harufu. Hii nasema ni kweli. Na kuna wanawake wengine ambao kuna harufu. Sasa hao wengine ambao kweli kweli harufu ipo, kwa nini? Kwa nini harufu ipo? Kunaweza kuwa nyakati mbili ambazo harufu zinaweza zikatokea kwa mwanamke. Kitu cha kwanza, ikiwa mwanamke anataka kwenda chooni, sijui kama inaeleweka. Ikiwa mwanamke ana haja sasa aende chooni, na unakuja kufanya, mnafanya hilo tendo, tayari harufu itaonekana. Kwa nini? Kwa sababu ndani chakula si kimejisaga vizuri, kime nani, alafu sasa kuna ile harufu kama jinsi nilivyosema, sasa imeshajitayarisha ili ipate kushuka. Sasa tayari inapenda kushuka. Sasa ile gas ya nani, ya ile choo ambayo inataka kushuka, ndio hiyo inayosumbua. Kwa hiyo ikiwa mwanamke anataka kwenda chooni, yani anataka kwenda chooni, si mnanielewa? Hapo tayari moja kwa moja kweli inaweza ikatokea ikanuka hivyo. Na hiyo ndio harufu ambayo mwanaume anaweza akasikia. Na kitu cha pili, ikiwa labda mwanamke ameshatoka chooni lakini hakuosha vizuri, aidha hakuosha kama wanawake wazalendo waliomjua Luba kipindi hicho cha zamani walivyokuwa wakifanya, ni vema kuosha vizuri, kwa sababu baada ya choo ukiosha tu ni dakika kidogo tu, hakuna harufu. Hakuna harufu. Kwa hiyo haya yote tunayoongea hapa ni swala la usafi. Ni swala la usafi ndugu zangu. Maana hiyo sehemu hiyo ambao watu wanaita kwamba ni sehemu ya uchafu na mambo mengine, no, watu hawajui. Ni sehemu pia ambapo kuna raha kwelikweli ya tendo la ndoa. Yes. Yeah. Kati ya mwanaume na mwanamke. Kweli. Lakini mwanaume na mwanaume ni kufuru. Hilo lieleweke. Na mwanamke na mwanamke ni kufuru pia. Kwa hiyo tendo kinyume na maumbile kati ya mwanaume na mwanamke haikatazwi na sio dhambi. No. Sio dhambi. Lakini nasema kwamba ni kufuru kwa wanaume kwa wanaume, aza mwanaume na mwanaume, aza mwanamke na mwanamke. Ila kwa mwanaume na mwanamke kufanya hivyo ni vizuri kwanza mjue kwanza siri ya usafi. Hicho ndio kitu cha kwanza kabla ya kufanya hivyo. Mnatakiwa kujua kwanza siri ya usafi ni namna gani kujitengeneza kuhusiana na sehemu. Hicho ni muhimu zaidi sana. Nafikiri kwamba kuna baadhi ambao watakuja kuniambia au wanaojiita kwamba ni wachungaji, maana watakuja na andiko fulani ambalo watapenda kulileta ili kupenda kuhakikisha kwamba wanapenda kupinga haya mafundisho. Sasa huo muda huo wa kuwapatia kwamba wafikirie, aweza waandike andike, hatunaga tena nao. Tutawatolea hilo andiko ambalo wote nafikiri watu walikuwa sasa wameshaangalia, hey, ataongea ile andiko ili kupenda kuonyesha kwamba labda kweli kweli nani kitendo cha nani tendo la ndoa kinyume cha maumbile kati ya mwanaume na mwanamke kwamba ni kufuru, aidha ni dhambi, aidha ni najisi. Wao wanapenda kuleta hilo andiko. Kwa hiyo andiko lenyewe ambalo wanaweza wakalileta ni katika kitabu cha Warumi sura yake ya kwanza mstari wa 26. Warumi sura yake ya kwanza mstari wa 26. Hapa unaposoma na wanaposoma wanakuja kutuonyesha na kupenda kutuaminisha kwamba kitendo aidha tendo kinyume cha maumbile kati ya mume na mke kwao eti kwamba ni vibaya. Yaani ni kinyume cha maumbile, eti ni kosa, aidha ni dhambi. Tunaposema kwamba tendo kinyume cha maumbile ni msemo ambao tunaongea zaidi sana Kuhusiana na mwanaume na mwanamke hatuwezi tukatumia zaidi sana hilo neno zaidi sana, kwa sababu unaposema kwamba nje tofauti, yani wanafanya tendo la ndoa nje ya maumbile, za tofauti na maumbile, watu wanasema basi. Lakini zaidi sana inatumika kwa wale ambao ni wanaume kwa wanaume. Nafikiri hili linatakiwa kueleweka vizuri. Sasa hao wanakuja, tutasoma hicho kitabu, hilo andiko la Warumi sura yake ya kwanza mstari wa 26 ambaye inasema, kwa hiyo Mungu amewaacha wafuate tamaa mbaya, hata wanawake wanabadili matumizi yanayopatana na maumbile. Kutokana na ile andiko hili, wao wanaleta na wanasema ile andiko kwamba aha, si mnaona? Oh, yani wanawake wameshabadilisha matumizi ya tendo la ndoa ambayo yako zidi ya maumbile. Na ikiwa ni zidi ya maumbile inamaanisha kwamba ni tendo la ndoa kinyume cha maumbile. Kwa hiyo kitendo cha ndoa kati ya mwanaume na mwanamke pia ni kufuru, ni kosa mbele za Mungu, ndivyo wanavyosema. Lakini hawakuelewa vizuri kwa sababu tafsiri waliosoma haikuwaonyesha ni namna gani wanavyopenda kusema. Kwa hiyo ndio maana tunawapeleka kwenye tafsiri ya Kifaransa ambayo inaongelea vizuri zaidi sana hiyo Warumi sura yake ya kwanza mstari wa 26, na utatoa tafsiri yake hapa. Bible Parole de Vie. Narudilia, Bible Parole de Vie. Romains 1:26. Inasema hivi: c'est pourquoi Dieu les a laissés suivre des désirs qui les couvrent de honte. Leurs femmes, sikiliza vizuri, leurs femmes ne couchent plus avec des hommes, mais elles couchent avec d'autres femmes. Et cette façon de faire va contre la nature. Point. Tafsiri ya Kiswahili inasema hivi: hii ndiyo sababu Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao, tamaa ambazo zinawafunika na aibu. Wake zao, sikilizeni. Hii ndio Warumi sura yake ya kwanza mstari wa 26. Bible Parole de Vie ndio inasema hivi. Wake zao hawalali tena na wanaume, lakini wanalala na wanawake wengine. Na njia hii ya kufanya mambo haya inakwenda kinyume na maumbile. Unaposoma kwenye tafsiri zote za Kiswahili hawakusema hivi, wanasema tu yeye mwanamke ni nini zaidi sana. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba maandiko yanaposema kwamba wanawake wamebadili matumizi yanayopatana na maumbile kama jinsi tulivyosoma, haimaanishi kwamba mwanamke na mwanaume hawawezi kufanya tendo la ndoa kinyume cha maumbile. Hapana, bali wanawake wanalala na wanawake wengine, na kitendo hicho cha kufanya kwamba wanawake kwa wanawake ni kitendo ambacho kiko kinyume na maumbile. Hiyo ndio maana yake. Na ndio maana unapoendelea kusoma kwenye Warumi sura yake ya kwanza mstari wa 27, wameongelea vizuri kuhusiana na wanaume. Jiulize sasa kwa nini hawakupenda kuweka wazi kuhusiana na wanawake hapa. Warumi sura yake ya kwanza mstari wa 27 inasema hivi: nao wanaume hali kadhalika. Kwa hiyo kwa sababu tumeacha wanawake, tunaingia kwa wanaume pia. Nao wanaume hali kadhalika wana haja kufanya matumizi ya maumbile ya mume na mke, yaani mwanaume naye mme na mke wameacha, hawapendi tena, wakawakiana tamaa wao kwa wao, wao kwa wao, wanaume kwa wanaume, wanaume wanaofanya kwa mrazi, wanaume wanafanyiana mambo ya aibu, hivyo wanajiletea wenyewe adhabu wanayostahili kwa vitendo vyao viovu. Kwa hiyo hivyo ndivyo Warumi 1:26 inavyopenda kuonyesha. Ni kupenda kuonyesha kwamba Warumi sura yake ya kwanza mstari wa 26 haijakataza tendo la ndoa kinyume cha maumbile kati ya mwanaume na mwanamke. Haijakataza. Bali mwanaume na mwanaume ni kufuru, mwanamke na mwanamke ni kufuru. Kwa hiyo kumalizia ni kusema kwamba tendo la ndoa kinyume cha maumbile kati ya mme na mke haikatazwi na siyo dhambi. Kwa hiyo mwalimu ni mmoja tu ambaye ni Zulula San Loba, anaendelea kuabudiwa.